Mnyama yupo kileleni, ndo habari ya mjini, japo wataki watu kuizungumzia, wanataka kujipa hope kwa sababu wao wako nafasi ya pili, kelele nyingi. Kwa nini usimpe sifa? Kwa nini usimpe sifa Fadlu Davids, mtaalamu wa mipango? Anaingia na timu, huwezi jua anapanga timu gani ambaye anaanza nayo. Ndio sifa iliyopo. Yaani hao wanaongea kelele zingine, walikuwa wanauguzana huko, oh Dube hivi na hivi, wanasukumana kama gari la mkokoteni, mwisho wa siku wanaongea.
Mpaka wampeleke kwa mchungaji.
Simba ni bora brother, Simba ni bora. Tulipotangaza ubaya ubora na maana yake. Yupo kileleni. Kwa nini mtu aliyoko kileleni asipigiwe makofi? Na kaa sasa hivi watu wa Simba tunapiga makofi. Kitaja huwa unapiga makofi. Kitaja Steve Jesse Mukwala unapiga makofi. Kitaja Ateba unapiga makofi. Nani alitegemea vitu hivi? Watu wanaongea tu maneno mengi, lakini wanataka kufunika kitu ambacho kiko kwenye hadhara, kitu ambacho kiko kwenye ukweli, kitu ambacho kiko kwenye ubora. Sawa. Nani ambaye anatamani kuwa na Ateba? Nani anatamani kuwa na Debora Fernando Mavambo?
Mavambo.
Leo hii wanatangaza kuwaondoa watu wengine akina Baleke kina nani, hawasemi. Leo hii wanaye Israeli Mwenda wanazunguka naye na wana beki mbili wangapi wako nao pale?
Na mshahara hajapewa.
Wanawarundika tu wamejazana. Ongea timu ya mpira, ongea mafanikio ya timu. Simba tunalikuwa tujivunie. Simba tulikuwa tutoe kifua mbele, tuko wazi. Sawa. Tutambe. Mwaka jana kama saizi sisi tulikuwa wapi? Tunateseka, tunawaza utafurahi wakati gani? Yaani shabiki wa Simba utajipiga kifua muda gani? Fadlu Davids, fundi, Steve Ahoua. Toto mdogo, yani atabiriki, yani huwezi kumtabiri ukapiga hesabu, huwezi kumtabiri. Hamna useme eti useme Dube magoli ya kusukuma sukuma, magoli ya ndondokela yasikuwa na alamani. Ni hatari brother. Simba hii ni hatari. Watajitekenya, watacheka, lakini ukweli halisi Simba iko bora sana.
Tuzungumzie mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars. Bao moja pekee lilitosha kuwapa mnyama Simba alama tatu muhimu. Fabrice Luamba Ngoma. Dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Dakika bora sana. Dakika bora sana kutoka mechi na JKT, mechi na Singida Black Star ndio kipimo cha ligi. Nadhani unapozungumza ndio kipimo cha ligi. Leo hii jiulize kwa nini mechi Simba akikutana na timu zingine kuna ahadi ya pesa. Alafu wengine wakikutana mechi zao usikie ahadi yoyote. Sawa. Unaona mechi ya Dodoma Jiji na Yanga anafungwa Mecky Maxime anaingia katikati na wachezaji wanapiga story kawaida wanacheka. Mimi nilizungumza hapa kabla interview kama toka pale Anthony Mavunde anacheka. Mechi kama hizo unaona mechi za mkakati, sio mechi za kusema za ushindani. Unaangalia mechi ya Simba na Big Star. Mechi ambayo kweli mechi kweli kweli, mechi dume, watu wametoa macho kweli kweli. Wamekaza meno, mechi ya ubingwa ile. Simba kama tulikuwa tunapotea tulikuwa tunapoteza mwelekeo, lakini umetoboa mechi kama ile. Kwa nini usiwape Simba sifa? Lazima uwasifu Simba mechi kama ile kwa sababu kila mtu alitoa macho. Wamemaliza mechi Dodoma Yanga, wameenda wote Singida. Wameenda kuungana na Singida Big Star. Lengo kwamba Simba adondoshe waingie mwaka mpya wanaongoza. Wamejidanganya blaza, ubaya ubwela. Unawakaanga vibaya mno. Yaani sasa unawakaanga mno ubaya ubwela, unawakaanga mno. Mno. Yaani wasikwambie mtu anakaa anajitekenya. Hali ilikuwa mbaya blaza. Pressure ilikuwa kwa engineer, alikuwa aondoke na maji. Yaani haya yote unayoona yanafanyika hivi kuforce hivi, kupoza hali ya hewa. Hali ilikuwa ni mbaya mno. Walikuwa na hali mbaya na bado watakuwa na hali mbaya. Raundi ya pili tunakuja. Mpaka sasa hivi tulikuwa tunazungumza Simba alikuwa hajapoteza game zaidi ya Kayoko ambaye ndio kasababisha mambo haya. Simba hii ni bora. Simba hii ni imara. Miaka mitatu hatujaona kitu kama hiki. Kwamba tunamaliza msimu wa kwanza tunaongoza ligi, alafu mechi zote za ugenini tumepiga. Tumeenda kupata pointi Kagera. Hatujawahi pata matokeo ya goli 5 Kagera. Lakini Simba hii imeweza. Big Star ambayo wao walikuwa wanaitamka wanaimba Singida Singida bado Singida bado Singida. Nini kimetokea? Amekufa Singida, mechi bora kabisa. Nampongeza Fadlu Davids. Bonge la kocha kwao. Liti pale wameenda kukaangwa pale pale Liti. Na wameungana. Yaani tumepiga juzi, kuna clip ilikuwa inatembea mbele, shetani na mama mkwe wote wanalia, wote wamechezea misumari. Ndio kilichotokea juzi.
Sana mama mko donana na
Wote wanalia. Yaani unapiga paka na mchawi mwenyewe. Ndio kilichotokea juzi. Kapigwa Singida, maumivu yako Jangwani. Hii ndio Simba brother, tumeamua. Yaani tulipotangaza ubaya bwana, ndio maana watu walimwambia Mo Dewji rudi. Rudi uunganishe Simba ikae pamoja. Rudi Mo Dewji. Sisi tunatamba kifua mbele brother. Achana watu wanaopiga kanjanja huko wanapiga piga mikele. Acha wapige kelele. Si wanaizungumzia Simba gani? Simba hii ni hatari brother. Simba hii ni kiboko. Si wenyewe tusema tunajenga timu, lakini inachotupa Simba inatupa kitu cha hatari mno. Sijui sasa ikishakuwa bora itakuwaje.
sasa wao wameshashtuka.
Washtuke, sisi hatuna time nao. Wacheze game zao na sisi tucheze game zao. Kilichopo brother, tunawatia hasara. Timu zote walizoweka hela sisi tunagonga. Timu walizotia hela zote sisi tunagonga. Tumeongea bodi ya ligi tusikia, tukasema udhamini wa zaidi ya timu 6 8 mtu mmoja haiwezekani, hawajatusikiliza. Sasa tunawatia hasara. Hela waliotia kule haina manufaa yote, sisi tunapiga. Timu ambazo wameziwekea nguvu wakazipampu kwamba zitoe matokeo chanya kwao, tunapiga. Ni hasara kama unawekeza kitu akikupi matokeo mazuri, ni hasara. Kwa hiyo sisi tunatengeneza hasara ya upande wa pili, acha wapate hasara, mwisho wataona haina maana. Bora wawekeze kwenye timu yao, waboreshe timu yao kuliko kuweka hela kwenye timu zingine ujue zimzuie mnyama. Simba hii haizuiriki brother.
Anaendelea kuongeza mtaji wa asisti kutoka asisti zake 6 mpaka kufikia 7. Jean Charles wa kona nzuri aliyopiga kumfikia Fabrice Luamba Ngoma. Dalili nzuri zinanukia kwake.
Ndio ukweli ulivyo. Mchezaji mzuri huanza kuonekana na takwimu zinazofanya kazi. Takwimu za huwa ni takwimu nzuri kwa sababu leo hii anashindana na Feitoto.
Ukiuliza sehemu nyingine waliokuwa naimbwa zamani wanasema wamechukua watu si wakafanye kazi, leo wako mbao ndefu wanauguza huko. Ukiuliza mwanzo waliokuwa kwenye hali hiyo, leo hii assist zao ukiuliza hawako kwenye hiyo. Ahoua anastahili sifa, Ahoua anastahili kuwa mchezaji bora. Usajili umefanyika, usajili wa Ulaya, usajili wa timu kubwa za Ulaya. Hatufanyi usajili wa mihemko. Watu wamefanya usajili wa mihemko, mwisho wa sasa hivi wanaungaunga, wanasukumana kama magari. Vichekesho brother. Ahoua ni bora sana brother. Yeah.
Kapotea bwana.
Nani kapotea?
Alokuwa kwenu.
Alia?
Alokuwa kwenu kaenda kwao.
Si tulizungumza kama mnamchukua mtu akachukue mafao, acha wampe mafao. Sisi tulizungumza, nilizungumza ile ni furniture ambayo imeshatolewa. Kama mtu ameenda kununua furniture barabarani, yani kitanda kilichotumika ukaenda kununua ukaona kinakufaa, kwa maisha yake acha aishi nacho. Leo hii unasikia yuko gereji zaidi ya mechi ngapi, si wiki ngapi yuko nje. Ni kifaa kishaisha muda wake. Kifaa kishaisha muda wake kwa sababu jina lilikuwepo kwetu miaka 6 anatamba. Kama sisi tumemalizana naye wakasema wao inawafaa, ndio maisha yao, acha waishi hayo. Yeah.
Bwana, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara nikiusoma kwa hivi sasa, mnyama Simba alama 40, Young Africans alama 39, nikirudi nafasi ya tatu Azam FC ana alama 36, Singida Black Stars nafasi ya 4 alama 33. Pengine dalili hizi kwa mnyama Simba zinaweza zikatoa taswira nzuri na ishara nzuri, japo wakati ligi ilikuwa ikianza watu walikuwa hawape credit ya kuchukua ubingwa kwa sababu mlikuwa mnatengeneza timu.
Sisi wenye timu tunaijua timu na sisi tunayojua timu yetu tunaamini ambacho tunakusudia msimu huu. Wao wacha wajidanganye, wacha wapeane sifa za uongo, na sisi tunataka muizungumzie Simba. Kama ambavyo hamtaki kupiga stori za Simba inafanya vizuri, watu hawataki kutoa sifa, wanaendelea kupeana sifa mtu ambaye wewe unamsifu mtu yuko nafasi ya pili, unamsifu mtu kapoteza mechi mbili. Sawa, kafungwa mechi mbili, unamsifu. Unaacha kumsifu anayeongoza ligi, unamsifu anayeshika nafasi ya pili. Sawa. Unaacha kusifu forward wako wawili pale. Achana na Ahoua. Ateba na mwenzake Mkwala wana goli za kutosha. Unaacha kuwasifu au unasifu ambaye ameshika nafasi ya pili na kumpigia kelele zilizopo. Kwa hiyo sisi tunataka wasituzungumzie, wasitutabirie, ila si ubaya ubwela unaenda kidogo kidogo. Nimekwambia blaza, tutachoma sindano moja moja wote hao waliopewa hela. Wote wenye majezi ya GSM tutachoma sindano moja moja. Hata yeye mwenyewe msimu alikuwa anakufa. Amempa lawama Kayoko. Mpaka leo hii Kayoko anateseka mjini kwa sababu wao ndo wamemsababishia. Msimu huu tulikuwa tunatia sindano wote wenye majezi ya GSM. Yaani sisi tunadili na yani bango la GSM ndo hasira zilizopo.
Kiona
Na hatupigi nyingi, unapiga sindano moja tu hiyo inasawazishwa, inasawazisha ngome imeisha hiyo. Inasawazishwa, inasawazisha ngome imeisha hiyo. Kwa hiyo sisi tuna sindano moja moja wote wenye jezi za GSM. Kwa hiyo sisi mwelekeo tunajua sisi tulichotarajia msimu huu, tunajua mwelekeo wetu ni upi. Wao waacha watu wasitujadili, acha watu watuache sisi tuende, na sisi hatutaki kujadiliwa. Acha wajadiliane wao wenyewe, kuna kina Side na nani huko wajadili huko, wawape nguvu huko, lakini sisi tunajua lengo letu, target yetu ni ipi. Target yetu kwanza shirikisho tunaenda tarehe 5 Tunisia kumalizana Sfaxien, then tunakuja kwenye ligi.
haishi mpaka ishe. Mnyama ana alama zake 6 kwenye michuano ya kimataifa, nafasi ya pili, lakini katika kundi zima si yeye pamoja na kina Bravos wote wana alama 6 pamoja na Constantino ana alama 6. Badala ya michuano hii sasa unaiona Simba kwenda kumalizana na Sfaxien, na badala ya hapo mnyama Simba kuibuka na ushindi na kuendeleza mwendelezo mzuri ndani ya kundi lake.
Kwanza tayari Mwarabu kesha nyong'onyeshwa na Kafu. Unajua muda mwingine Simba tunachukulia poa kama hivi kwa sababu tuko wote Tanzania, tunaishi pamoja, yani tunachukulia na hivyo hivyo. Lakini uzito wa Simba kimichuano ya kimataifa ni uzito mkubwa sana kwa sababu hata vyombo vya habari vya hapa vijaribu kuiharasi Simba baada ya vurugu zile za Waarabu wakasema Simba hivi na hivi, lakini Kafu wanajua msimamo na wanavyoendesha mpira, sababu mpira unavyoendeshwa Kafu tofauti na ligi yetu inavyoendeshwa, kuna utofauti kubwa sana. Hawaendeshi ligi kwa mihemko. Kwa hiyo Waarabu ni kama wameshajikaba kwa sababu tayari wameshanyong'onyeshwa, wamepewa adhabu ya milioni 119 na wameambiwa wanatakiwa kucheza bila mashabiki. Kwa hiyo wanakosa hela, wanakosa mashabiki na bado watatoa hela Kafu.